Watu wamenibatiza MC wa viwango, lakini mimi naitwa mwinjilisti Magreth Chilingo Sembuche, lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha Kanisa Lisiloonekana, lakini pia ni MC wa viwango kama ambavyo watu wananiita, wengine wananiita Master MC, wengine wananiita sijui in charge MC, majina mengi mengi kulingana na kazi ninayoifanya na jinsi wanavyoona.
Amen. Labda MC wa viwango, mimi napenda kulitumia hilo jina. Sijui limeanza kutumika lini. Sijui ni leo katika hii madhabahu ya RDC.
Hapana, toka mwaka jana mwanzoni nakumbuka nilikuwa na matamasha mengi mengi, watu walikuwa wananiita mkoani, wakawa wananitumia mimi kama MC.
Naam.
Sasa kile kiwango changu nilivyokuwa nafanya, yani watu wakasema huyu sio MC wa kawaida, kwanza anatembea na wingu, alafu pia anaona papo kwa papo, yani ana maono fulani hivi, yani si niseme mafunuo, unaangalia ili tamasha likoje, unaenda nalo hivyo hivyo. Ndio watu wakanibatiza MC wa viwango.
Amen. Labda MC wa viwango, wewe ni mwinjilisti, umekwisha jitambulisha kwanza. Labda unafanyaje kazi za MC katika shughuli za kawaida za kidunia, labda shughuli za kidunia ama za dini tofauti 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 na Ukristo?
Ya, kiukweli nafanya kazi za duniani, sio kwamba sifanyi. Njoo shuhudia kidogo, njoo watu wakuone, njoo. Waliwahi kuniita mwaka jana wakiwa na watamasha la wamama mkoa wa Morogoro, MC nikawa mimi MC wa viwango. Tamasha lilikuwa la siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo wakatafutwa MC nani ambaye atafaa hapa mkoa wa Morogoro mzima kwenye hili tamasha la wamama. Wakamtafuta MC Magreth Sembuche. Ashuhudie kidogo. Hebu elekeza huko maiki, ashuhudie kidogo kama ni kweli.
Ya. Kwa kweli mimi sio msemaji sana, lakini nipende kusema kwamba Magreth Sembuche amekuwa MC wa kiwango sasa. Tunaposema kiwango ni kama mtu kutoka kwenye hatua moja kuja katika hatua nyingine. Yeah, na anaposema kwamba Morogoro mwaka juzi alikuwa MC katika tamasha la siku ya wanawake duniani. Alifanya vizuri na serikali inamwamini. Yeah.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa MC ama?
Mimi sio MC lakini nafahamu kazi zake. Yeah.
Sasa kwa hiyo umekuwa mtu wa karibu zaidi.
Mimi nimekuwa mtu wa karibu lakini pia mimi ni shuhuda wake.
Okay, na huduma yako ni nini?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen. Barikiwa sana.
Yeah, amina, asante.
Asante. MC wa viwango, nini nia ya kuja kuzungumza zaidi katika TV yetu Dar Mpya pamoja na B24?
Kwa kweli Dar Mpya napenda tu kuambia kwanza mko vizuri kabisa, tunaziamini kazi zenu. Ndio maana kwa tamasha kama la leo, tamasha la mwimbaji maarufu Tanzania, alafu ni tamasha la mtu mkubwa ambalo watu wa dini wamejaa, lakini pia watu wa serikali wamejaa, lakini pia watu wa chama mmewaona, lakini pia mabalozi kutoka nchi za nje mmeziona. Kwa hiyo sio tamasha la kawaida. Ukiona tamasha kama hili anaitwa MC, kwa hiyo lazima ujiulize huyu ni MC wa namna gani ambao tamasha watu wakubwa wa serikalini, wa chama, wachungaji, maaskofu wamejaa, wanamtafuta MC kama Magreth. Kwa hiyo nipende kusema Dar Mpya, kazi yenu ni njema na watu wanaendelea kuipenda, na mimi kama MC ninawaahidi tutafanya kazi kwa pamoja matamasha mengi huko nitakakokuwa ninaalikwa.
Amen. MC wa viwango, labda mtu anaweza akakuona sasa akasema, ah, huyu MC hata kumchukua si rahisi, gharama yake itakuwa kubwa sana. Labda hapo pakoje? Hebu tufafanulie kwa uchache ili tuende moja kwa moja.
Kwanza kabisa nilivyosema, nimesema mimi ni mwinjilisti. Mimi nahubiri mikutano ya nje, naandaa makongamano, naandaa semina, lakini pia nimeandika kitabu cha Kanisa Lisiloonekana, lakini pia ni mwanzilishi wa huduma ya rehema na neema kwa mataifa yote. Ninajenga kituo cha masuala ya kisaikolojia Kibaha. Kwa nini nimesema mwinjilisti kulingana na swali lako uliloniuliza? Ninaamini Mungu ameweka watu vidole tofauti. Kuna watu wa hali ya juu, lakini pia kuna watu wa hali ya chini. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu wote. Yaani nafanya kazi kama hizi leo ulivyoziona za mama barozi, watu wamejaa, nafanya kazi. Nafanya kazi kama walivyoshuhudiwa za serikalini, wananiita viongozi, nafanya kazi. Lakini pia nafanya kazi mpaka kwa watu kabisa wasiojiweza. Kwa ni lazima tuwabebe wote. Kama Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, mimi ni wabague, mimi ni nani? Yes.
Kwa hiyo kupitia wewe katika kazi zingine unazofanya za dunia pia watu wanaokoka kupitia neno lililopo ndani yako.
Yaani tena wengi sio kidogo, wengi mno, wengi sana na zaidi ya sana.
MC wa viwango, sababu muda unakimbia na event inatakiwa iishe kule ukumbini, labda mimi nikuombe utumie fursa hii kuwakaribisha watu katika huduma yako waweze Kwa kuwatajia nambari zako za mawasiliano, lakini vile vile unapatikanaje katika mtandao wa kijamii, kama una ofisi pia uiweke bayana. Karibu sana.
Kabisa. Nina ofisi. Kwanza kabisa ninategemea kuzindua kitabu changu cha Kanisa Lisiloonekana na CD yangu ya Sioni Vita Wala Mapigano jijini Tanga tarehe 10 ya mwezi wa 11. Lakini pia ninapatikana kanisa Anglikana Salasala popote pale, hata kama ukiuliza ukiona umenikosa, uliza kanisa Anglikana Salasala lilipo. Ukifika uliza mwinjilisti Magreth Chilingo Sembuche utanipata. Naomba nitaje namba zangu za simu kwa watazamaji na wasikilizaji mtakaokuwa mnanisikiliza. Ni 0717 16 31 46 na Airtel ni 0686 84 70 16. Karibuni sana Daa Mpya.
Asante sana. Labda katika mtandao wa kijamii vipi tumalizie?
Kwa kweli ninapatikana mitandao ya kijamii yote unayoijua wewe. Ukifika mtandao wote wa kijamii andika Magreth Chilingo Sembuche utanipata, na huduma zangu kwa ujumla utaziona.
Amen. Na imani, umesema umeandika kitabu gani kile?
Kitabu kinaitwa Kanisa Lisiloonekana, kilicholeta majibu kwa watu,
Amen. Natamani kukipata hicho kitabu.
ambalo kinazungumzia kwamba mwenye kanisa ni mmoja tu ambaye ni Mungu aliyelinunua kwa damu ya thamani ya mwanaye Yesu Kristo.
Asante, nikushukuru sana MC wa Viwango. Karibu tena Daa Mpya.
Amen. Asante sana, asante sana Daa Mpya, tuko pamoja.
Tunashukuru na kukupongeza kwa kazi yako.
Naomba nikaendelee na kazi.
Amen. Asante sana mtazamaji, tumemtazama vizuri kabisa MC Sembuche ama MC wa Viwango. Unaweza ukamtafuta, amekutajia mawasiliano yake. Mimi sina la ziada, kazi ni kwako. Naitwa Fadhili. Asante sana.